Kuna picha moja ishawahi kupigwa na siku za hivi karibuni ndio imeonekana ikianza kupata umaarufu na watu wakiihoji. Hii picha ilikuwa ni wapi na ilikuwaje hawa watu wawili wakakutana? Ilikuwa ni kijana mmoja ambaye alikuwa na umri wa miaka 20 ambaye ni Lionel Messi na mtoto mdogo ambaye alikuwa na umri wa miezi 5 au miezi 6 ambaye ni Lamine Yamal, mchezaji wa sasa wa Barcelona ambaye mpaka sasa kwenye Euro 2024 yeye pamoja na Arda Güler, mchezaji ambaye anacheza pale Real Madrid na timu ya taifa ya Uturuki, wameweka rekodi kuwa vijana wadogo ambao wameweka assist, tuseme kwa mwaka huu 2024 wametoa assist zaidi ya 2 kwenye michuano hii au assist zaidi ya 1 kwenye michuano hii. Sasa kijana Lamine Yamal na Messi. Messi alikuwa anaonekana kama yupo, Lamine Yamal alikuwa yupo kwenye disi na Messi yupo amesimama pembeni yake, yani kama anamuogesha. Hiyo picha ndo ambayo imepata umaarufu sana duniani. Ilikuwaje Messi kwenda kwa kijana mdogo Lamine Yamal ambaye alikuwa kwenye beseni anamuogesha, na ilikuwa yani Messi alienda kufuata nini kwa kijana? Ila ukweli ni kwamba ilikuwa ni Disemba 2007 ambapo Messi yeye mwenyewe alikuwa mfahamu yule kijana ambaye alienda. Ila alipelekwa na klabu ya Barcelona. Barcelona kwa kipindi hiko walikuwa na mradi wao ambao ulikuwa unaitwa Barcelona Club Foundation, ambao huu walikuwa wanashirikiana na Catalan, serikali ya pale Catalan ambayo ndio serikali ya jimbo ambayo ni ya Barcelona pale, kwa kushirikiana na Catalan Newspaper, na walikuwa wana foundation yao ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya masuala ya kimsaada, na haya masuala ya kimsaada yalikuwa yanashughulikiwa au yalikuwa yanadhaminiwa na shirika la kimataifa, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF. Tutakumbuka Barcelona walikuwa na ufadhili ambao ulikuwa unatolewa na UNICEF kwenye klabu yao, na wao Barcelona walikuwa wanaisaidia UNICEF kwa mwaka kutoa euro milioni 1,500 kwa ajili ya kuwasaidia watoto duniani. Na Barcelona ilikuwa inaenda kusaidia watoto duniani katika nchi kama Brazil, China, Ghana na South Africa. Sasa ile picha ilipigwa na mwandishi anaitwa Joan Montfort, ndo ambaye alipiga ile picha. Picha ilionekana moja na ndo ambayo inatamba, lakini anakuambia alipiga picha tatu. Picha ya kwanza ilikuwa ni Messi kweli ambaye yuko pale kwenye beseni na mtoto wa Lamine Yamal ambaye alikuwa na miezi 5. Picha ya pili ilikuwa ni Messi amemnyanyua mtoto Lamine Yamal ambaye alikuwa yupo kwenye taulo na anamwangalia. Picha ya tatu ilikuwa na watu watatu, Messi, Lamine Yamal na mama wa mtoto. Kwa hiyo ile picha kati inapigwa, mama wa mtoto alikuwa pembeni. Montfort anakwambia ilikuwa ni ngumu sana kuipiga ile picha katika picha zangu zote, kwa sababu Messi alikuwa ni kijana mwenye aibu na muoga sana. Nilipofika kugonga alikuwa na tabia ya kuletea wachezaji. Alikuwa analetewa wachezaji 12 na Messi ndo alikuwa mchezaji wa 12 kwa mwezi. Yani kwa mwezi mmoja analetewa mchezaji mmoja, anaenda naye kupiga picha, na ilikuwa ni kwa ajili ya charity calendar. Kwa hiyo ile picha ilipigwa ikawekwa kwenye charity calendar ambayo ilienda ku be published katika Catalan newspaper, gazeti la Catalan newspaper pale nchini Barcelona, pale Barcelona kwenye jimbo la Barcelona, ambayo hiyo ilikuja kuwa ikienda kuuzwa, inakuja sasa zile pesa zinachukuliwa zinapelekwa UNICEF. Kwa hiyo Messi bwana alipiga picha na kijana Lamine Yamal, na ilikuwa ni kwa ajili ya masuala ya charity, kwa ajili ya masuala ya kimsaada, kwa ajili ya UNICEF. Kwa hiyo bwana Lamine Yamal akapata bahati, na mpiga picha anakwambia mimi zile picha nilishasahau na nilikuwa sikumbuke. Yeye alikuwa akipiga picha alikuwa anarudisha kwa wazazi, na huyu kijana alikuwa anaishi kilomita 40 kutoka jiji la Barcelona au klabu ya Barcelona ilipokuwepo na wazazi wake. Kwa hiyo yeye ndo aliwafuata huyo mpiga picha, akagonga kwenye ile nyumba, akamwambia bwana, mimi natokea Barcelona Club Foundation, na najua kama Barcelona tupo chini ya UNICEF na tunatoa misaada kwa ajili ya watoto ambao wanaishi mazingira magumu sehemu nyingine. Naweza nikapiga picha na mwanao. Kwa hiyo hivyo ndio iliorganiziwa na mchezaji Messi akaenda pale, huyu ni mchezaji wa Barcelona, anaweza akapiga picha na mwanao, ikapiga picha. Baada ya hapo siku zikaenda, yule mpiga picha akarudi, akampa yule mama picha zake. Kumbe mama akazitunza, akaja akampa mwanae, alafu kumbe mwanae alikuja kupiga picha na mtu ambaye ni mkubwa sana duniani, ambaye kwa sasa ni Lionel Messi, na kijana na umri wa miaka 16, ndio msimu wake wa kwanza anacheza ndani ya Barcelona, msimu wake wa kwanza anaitwa timu ya taifa na amefanya tayari wonders. Wakati huo Messi ana miaka 20, alikuwa amechukua La Liga 2 ambayo ni makombe ya ligi na UEFA Champion 1, lakini kulikuwa kuna wachezaji wakubwa kuliko yeye. Ronaldinho Gaucho alikuwa ndani ya klabu hiyo, Samuel Eto'o, Xavi, Iniesta, Thierry Henry na wachezaji wengine wengi. Kwa hiyo Messi alikuwa ni wa kawaida, hata hajulikani. Brown unaweza ukawa ulishawahi kupiga picha na mtu maarufu, lakini kwa sababu sio maarufu, leo ukitoa ile picha haina maana.
Ndio. Ndio.
Asante sana Shauri. Ashamkumbuka.
Kwisha habari yangu.
EFL.